Ilianzaje anzaje? Uhusiano wenu wa kimapenzi ulianzia wapi?
Nizungumze azungumze.
Yote tu, yote tu.
Yote tuzungumze. Kumbukumbu zinaweza kawa zinatofautiana. Lakini mimi ninavyokumbuka hiyo kipindi, mimi nilianza kumuona
Ulianza kumuona muda mrefu.
muda mrefu alivyokuwa kwenye mashindano ya Techno.
Mashindano.
So nikamDM like congrats, naweza na nini nini. At the same time tulikuwa tunafanya the same college, sio? Kwa wale CB pale, kwa wale aliondokea chuoni, akiwa chuoni nilikuwa namsikia na niliwahi kumuona mara moja akiwa na Dully Sykes.
CB.
Okay.
So baadaye nikamuona ile Techno, nimeona nikamDM DM zile, kazi akawa kama aliziignore, lakini akajaga akajibu siku ambayo anarudi airport.
Yeah.
So nilimpongeza tena ile alivyoshuka airport kwa sababu alipata, alikuwa wa pili kwenye ushindi na nini, so ile nikampongeza.
Wa pili.
Ignore, then akanitumia video ya wanacheza wimbo wangu nikaipost. So kuna siku nilikuwa na interview na yeye alikuwa na interview at the same time.
Okay.
Kwa hiyo pale tulipoenda kufanya interview, nilikuwa nafanya mimi, Mira, Rayvanny na yeye. Kwa hiyo tulivyoenda pale, Mira akaniambia, unajua kwenye interview tulikuwa kuja na kufanya mimi nafanya na Nandy lakini amechelewa. Sasa sijui walikuwa na washikaji nini sijui.
Yeah.
Lakini Mira ndo aliniambia kuhusu huyu. Kwa hiyo akampigia Mira simu. Alipompigia Mira simu akawa anaongea tu vitu vyao, sijui, nimechelewa. Nikamwambia Mira nipasie simu. Tulikuwa tumepaki tusema. Nipasie, nikamwambia haya, mbona upokee simu zangu? Nikamletea tu uzushi ule. Hujai kunipigia simu? Nikamwambia mimi nikupigiaga upokee, ngoja nikupigie sasa hivi.
Yeah.
Kwa upale ndo nikapata namba yake.
Ambao mwaka gani hiyo?
2015 I think.
Tano.
Yeah.
Yeah.
December huko.
Anakumbuka Nandy.
Umeona?
Wow.
Hadi tarehe atakuwa anajua,
So nikapata namba yake pale. Nikapata namba yake, kanampigiaga, sasa shona shona nguo bana, nitakuja kushona nini nini kama mzingo wake hivyo. Then nikawa namuona mara THT, tukawa tumefollowiana Insta, Snapchat. So mimi niko na girlfriend wangu mmoja.
Yeah, girlfriend kwani siongele mimi?
Nilikuwa na girlfriend wangu, nilikuwa nampost sana.
Labda ni sio ulikuwa unampoza kana anajipost sana Snapchat.
Yaani huyo girlfriend wa
Your girlfriend wa jamaa.
anajipost kupitia account ya Billnass.
Nilikuwa nampa hiyo access lakini.
Ehe, yani ni ukiingia kwenye Snap unamkuta, yani si unajua kuna ile kiua cha hapa ndio kina kiki kipindi hicho. Ameweka filter yake kwenye couch anajisnap. Namsifia, girlfriend wako mzuri jamani, alikuwa kama Mwarabu Mwarabu hivi.
Yeah.
Kaka kazuri. Girlfriend wako mzuri, asante, usimwache, namwambia si nini. Asante hivyo hivyo hivyo. Kumbe ana mawazo yake kichwani.
Nas.
No, ni sikuwa na mawazo kichwani exactly.
Kwa
Yule binti alikuwa anasifiwa na watu wengi sana.
Yes.
Kana katika maisha yangu sijawahi kuwa na mahusiano ya hivyo ya kupostiana, sijawahi. But by the time na kuwa naye yeye nilikuwa kama kwenye frustration au nini, so kuna kitu nilikuwa nataka kuprove. Nikawa namposting sana, so naye alizoea akawa anapenda na hivyo tunapostiana postiana.
Yeah.
So tulipokuja kugombana, huyu alikuwa anafahamu hiyo story. Siku akani tulivyo, kwa sababu alikuwa ananipongeza kwenye Snapchat, kwa hiyo tulikutana face to face.
Yeah, and then I'm asking, nika ulimuuliza girlfriend vipi?
Tulivyo akawa anauliza habari za yule binti. So hapo ndo uhusiano ulianzia.
Do.
Kwa sababu ilikata.
Sasa yeye alikuwa ananiulizia kuhusu yule, ilikata. Kwa hiyo nilivyomuelezea kuhusiana na yaliyonikuta
Snapchat ilikata kitu.
Snapchat hapo post
akanihurumia.
Ilikata, Kesho ngoma na Snapchat imekata hii wiki ya pili.
tena.
So akanielezea yaliyotokea,
Simuoni mtoto mzuri.
Unasema
nikamwelezea yaliyotokea, so akanionea huruma.
akawa anakuona.
No.
Yeah, alikuwa
Kwa hiyo ni
No.
ananipa pole.
No, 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 no. Subiri nikwambie ukweli sasa. Huyu wakati ameshagombana na girlfriend wake, alianza tayari zile mingo za chini chini.
Yeah.
Umeelewa, like crossing, yeah.
Za kukutokea wewe. Yeah.
Unajua kuna zingine hatuwezi kuwataja, lakini kuna watu ambao walikuwa behind ambao wanaambia, yule anauliza kuhusu mimi. Baadhi ya wasanii ambao ni wakongwe kidogo ambao labda nilikuwa nishakuwa kwenye ile cycle ya Dully Sykes, nilikuwa kule kwa wananijua, na wengine ambao wako THT.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa akaanza kuulizia. Nikaa nasikia lakini nikawa na ignore kwamba, unajua Billnass alipita hapa bwana THT, alikuwa nje kapaki au kamuita mtu fulani.
Yeah.
Alifanya hivi, umeelewa? Kwa alikuwa anaulizia taratibu.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nilipokutana naye siku hiyo face to face, fiesta.
Ndo mara ya kwanza mnakutana face to face.
Tulikutana mara, yeah, face to face tulikutana mara ya kwanza.
Yeah.
Fiesta.
Fiesta.
Huyu anaweza kama amesahau, nilipopa DM kwenye ndege. Nilipopopa DM kwenye ndege nilikuwa nimelala.
Ya kwenda kwenye Fiesta.
It's Fiesta.
Yeah.
Yeah, Fiesta. So mtu alikuwa anagawa pa DM alikuwa anagawa kwenye ndege. Kwa hiyo mimi alivyonipa nilivyokuwa nimelala. Mimi nikiwa nimelala sitaki kusumbuliwa. Kwa hiyo nilitupa ile bahasha.
Okay.
Bila kujua kama ina pesa nini nini. So nilipofika Mwanza nikagundua nikaamua ulipewa bahasha. Kwa hiyo ile nilotupa ni hela. So mshikaji wangu sana alikuwa ni Maua Sama. Nilivyoenda kuongea na Maua kwamba mimi nimepoteza pa DM nini na mawasiliano na watu da nini kwa nataka simu nini, ndio nilimkuta huyu room kwa Maua. So nilipotoka pale Maua akaniambia, nani amekusifia?
No.
Okay, yo, Maua kanipa zile.
Ah, okay, yes, I remember.
Kwa hiyo Maua alikuwa mshikaji wake sana huyu pia. Alafu Maua alikuwa mimi mpaka kesho Maua mimi bonge la best friend.
Maua.
Kwa hiyo alikuwa anakutana na link hizo mimi
Yani
Kwa hiyo
Maua, unaelewa watu wana
yeah, I know. No, tulimdiscuss of course. Maua, unajua Maua ni mtu wa utani. Aliniambia kwa sababu Maua pia alikuwa ameshajua kwamba huyu ni crush. Yuko crush na umenielewa.
anakupenda wewe. Wewe wakati huo unajua kama huyu anakufuatilia,
Kwa
hiyo ndio mara ya kwanza lakini
najua kwamba ananifuatilia, lakini kukutana, unajua kwa nini Maua mpaka akamwambia huyu nimemsifia?
ulikuwa unahisi.
Topic ilianzia wapi? Unajua haiwezi kuanzia na wewe.
Yeah.
Akaniambiaje? Unamuonaje Billnass? Nikamwambia he's handsome, unaelewa, yuko good, si nini nini.
Yeah.
Kwa Maua katika na ile topic akaenda kumwambia kama umesifiwa, lakini aliongea kwa sababu anajua ananifuatilia, ananihitaji.
Yeah.
Yeah. So ikawa hivyo.
Kwa hiyo mkaenda ilikuwa ni mwaka 2015 hiyo hiyo.
Tukafanya. No, 16.
16.
16.
Sababu ndio fiesta yetu ya kwanza, I think, right?
Yeah.
Yeah, kwa wote ya kwanza.
Fiesta ya kwanza. Lakini hayo yote tulivyokuwa tumefanya hizo mikoa, kuanza kuongea mapenzi ilikuwa fiesta ya Sumbawanga
Sumbawanga na Mbeya.
na Mbeya. Nakumbuka tulishift kama ilikuwa Sumbawanga.
Yaani safari ya Sumbawanga ilikuwa ni ya chini. Kwa hiyo tulipumzika Mbeya.
Mlitumia gari.
Ah, yes.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tulipopumzika Mbeya ili tupite Tunduma tuende Sumbawanga afu tunarudi tena kufanya show Mbeya. Kwa hiyo nahisi ile ni fiesta ambayo ilitumia muda mrefu. Yaani tulikaa Mbeya, yani tulifika Mbeya tukalala.
Yeah.
Alafu baada tukaenda Sumbawanga tukalala tena.
Tukaenda Sumbawanga. Tukafanya show, alafu tukarudi Mbeya kumalizia show.
Kufanya show tukarudi tena Mbeya tukamalizia show na tukalala kwa sababu ilikuwa kurudi ni chini tena.
Kwa hiyo ndo mkaanzia hapo.
Alinipigia simu ya chumbani zile zile za
Hotelini.
No, alipiga simu
Mimi
Hotelini, simu za hotelini, ehe.
hotelini. Tidididididi.
Ehe.
I remember tunaenda kula, tulitoka wasanii wengi kabla hapo, tukaenda kula chakula fulani hivi.
yani
Subiri, cheki anajifanya
Mwache, mpe muda, ehe.
nakumbuka.
anaanza.
Ehe.
Umeona, tukaenda kula chakula wasanii wengi.
Eh.
Hapo bado hata hatujaanza kuongea ongea la nini nini, tumeenda pale mimi nitani, ndio ndio fiesta yako kwanza, muoga muoga si nini. Nikala, tukarudi hotelini. Tukarudi hotelini akanipigia zile simu za na mimi nikajua reception.
Yeah.
Akanipigia, mambo, poa.
Eh.
Billnass hapa, okay. Ameshiba.
Swali la kwanza hilo.
Do you need anything?
Eh.
Nikamwambia no.
Eh.
Umeshiba kweli? Tumekula wote, of course nimeshiba. Akaniambia, can I come and talk to you kwenye room yangu? Nikamwambia no, kisheria tu yani itakuwa leta picha mbaya kwenye corridor tumekaa na nini. No, sasa hivi watu wamepumzika, si nini nini, let me just usiku.
Iko usiku hiyo. Ehe.
Let me just come. So usiku sana. Watu bado wanani kama jioni tumetoka kula, imeshaingia usiku.
Jioni.
Yeah.
Naomba tu nije niongee na wewe, umenielewa?
Yeah.
So ndo nikamruhusu aje. Kwa alipofika nikamwambia eka mlango wazi. Funga mlango ufunguke hivi.
Eh.
Kwa kaka tukakaa tu kwenye kitanda kweli, story story, ndo akanielezea girlfriend alichomfanya, ikawa hivi, ikawa vile, ikawa vile. Na mimi nikaanza kumuelezea vya kwangu, imekuwa hivi, imekuwa vile, imekuwa vile.
Wewe bwana yeye.
Wakati huo wewe ulikuwa single, ulikuwa
Kiukweli mwenyewe nilikuwa nimeachana na mahusiano yangu kipindi hicho, nakumbuka.
Okay.
No, nilikuwa niko kwenye, yeah, nilikuwa nimeachana na mahusiano yangu.
Okay.
Kwa hiyo tukaanza kuelezeana, elezeana, elezeana. Then unajua mimi ni mwanamke, siwezi kuanza so you know, ika like hivyo.
Yeah.
Yeye mwenyewe ana aibu, ni mtu mmoja mwenye aibu sana. Hawezi straight kukwambia nakupenda, unajua nakutaka, nakuhitaji.
Kwa hiyo hakukwambia kama nakupenda nini nakuhitaji.
Lakini anazunguka yani stories, unajua.
Sikumwambia lakini nilikuwa nimetumia gharama zangu nyingi sana. Sababu hiyo ni kweli. Yaani
Eh.
No.
tulikuwa katika mbio mimi na mtu mwingine msanii, siwezi kumtaja.
Naye alikuwa anamfukuzia nani?
Wote tunafukuzia.
Acha bana.
Kwa hiyo mimi ilikuwa hiyo Mbeya, akaja Petit Imani ambaye alikuwa meneja yangu.
Mchizi sana.
Akaniambia, mtoto mzuri hivi na hivi na hivi. Nikamwambia, lakini hapo mimi nishatumia hela nyingi hivi na hivi na hivi.
Eh.
Petit akamwambia, Petit ni mtu poa sometimes.
Yeah.
Petit alinipush sana. Hata hiyo simu anasema nilimpigia Petit ndo alinipush. Wewe pigie nini? Unajua zile alinijaza jaza sana nikampigia. Lakini katika zile race zetu zile mpaka tunarudi da, yani ile pesa zimeisha.
Eh.
Bado mimi ni yani asilimia tu 80 za kufanikiwa, na mwenzangu kule sijui kwa asilimia ngapi.
Eh. Eh.
Huyo mwenzangu ambaye anafukuzia.
Eh.
Yaani kwamba sina uhakika kwamba tayari ni mtu wangu na nini.
Yeah.
Lakini tukakaa tukapiga hesabu. Wewe ushatumia bei gani? Nikamwambia bwana nimetumia hivi na hivi na hivi. Mimi nimeshindwa bwana. Mimi niliweka maximum ikifika kiasi kadhaa naona ninapita.
Wewe pesa ambazo ulikuwa unazitumia wewe nini?
Huwezi amini.
Yaani ni chakula,
Chakula, maji.
ni vitu vingi.
Ulikuwa unahesabu.
Yani atakuja huyo mpe, yani atakuja huyo mpe kweli, lakini ni pesa nyingi.
Wa, niambie mkoani nini? Nini? Subiri, eti mtu anakupigia simu like, do you need anything?
Eh.
Yes, of course I need anything. If kama mimi nataka kitu.
Kwa sababu mpaka tunafika da
Amechukua kama laki ngapi?
randomly mpaka tunafika da. Na zile za da zile tunahesabu kwa sababu tunafika da zile za saluni nini zile.
Saluni ulikuwa unamlipia saluni?
Sasa si unaendeleza wiki ijayo labda tunaenda mkoa, tunaenda Arusha.
Yeah.
Tunajua zile. Kwa hiyo hapo sasa mnajiandaa mwingi, sasa nataka kwenda hapa kumuona
Huwezi amini, nikwambie kitu katika mtu ambaye not anybody, you a good man. Umeelewa? Alikuwa ana screenshot nguo, ana screenshot nywele hadi kucha.
Yeah.
Like nenda kapake hivi, eka nywele hivi, nguo fanya hivi.
Alikuwa anakupa wewe maelekezo.
Yeye ndo ananipa maelekezo, utapendeza, umeelewa?
kwa ajili ya show yake.
Yeah.
Nikiulizia kipindi hicho mimi nilikuwa sijui haya mambo ya mawigi marefu, yani kutoa hela nikanunua wigi nilikuwa naona kwa sababu nilikuwa siko hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ananiambia anajua saluni kama American Nails na kina Maua pia walikuwa wanajua wanaenda sana.
Yeah.
Wanaenda wananunua nywele milioni, 800,000, laki ngapi. So mimi nikiulizia nikiambiwa labda ni 500,000 laki ngapi, namrudia naambia okay, ananiambia okay. Subiri niangalie nini nitafanya. Sijaomba.
Yeah.
Subiri niangalie nini nitafanya. Sawa.
Yeah.
And then nakaa nashangaa, okay, kuna mtu anakuja kukuchukua, umeelewa?
Yeah.
Nenda utafanya hivi, utafanya hivi. Napelekwa naekwa kucha, naekwa nywele, napewa na nguo.
Yeah. Unachukua lakini fresh.
Ataacha. Kwa hiyo tumia gharama sana. Yaani gharama zangu nilivyokaa na mwanangu, lakini nikamwambia mwanangu wewe hela ulotumia ni nyingi, lakini nimetumia nyingi zaidi.
Eh.
Mimi huu mpambano siwezi kuacha.
Mlikuwa mnajuana kabisa kwamba mnafukuzia Nandy.
Unajua kipindi hiyo haikuwa serious kwa sababu tayari umeshaingia kwenye hiyo race na yani tukachukulia hapo atakaofanikiwa fresh.
Fresh.
So
Na Nandy wakati huo bila na kutokea, ulianza kuwa na hisia naye baada ya kuja kwenye chumba chako? Ulikuwa na chembe chembe kidogo unadondokea kwa mchizi.
alilia.
Alilia wakati unamsimulia hiyo story
Naisha wakati anasimulia story yake, sijui wakati nasimulia kwangu, pale alilia.
ya kwake. Wakati huo mlikuwa mmekaa chumbani, kitandani.
Yeah.
Hamjashikana wala nini?
No.
Hapana. Mlango ulikuwa wazi, alafu chumba chake na cha Shishi kilikuwa.
Mlango wa
Yaani Shishi alikuwa anapita yani.
Kilikuwa anawadere tu hapo.
Na nahisi mahusiano yetu hata alivyoanza watu wa mwanzoni kabisa alikuwa ni Shilole kwa sababu
Shilole.
nimeteseka.
Okay, sawa, nilikuwa napenda sana makange.
Alikuwa anataka kusema nini?
Yaani akija Kinondoni, unajua ile akija Kinondoni tulikuwa tunamuitaga D4.
Eti nimeteseka.
Unajua gari zikiwa D4 zinapokunywa mafuta. Yaani akitokea kule, mimi naambia wanangu bwana mwambie nimesi. Sababu akija Kinondoni ana bili ya mafuta ambayo gari yake kidogo ikawa inakunywa. Ana bili hiyo, akona sehemu anauza makange lakini hauzi nusu, anataka kuku mzima nini. So it almost akija yani ni zaidi ya 150,000 kwa siku inatumika. Ni inaweza kuwa pesa ndogo lakini ikiwa inaenda frequent frequent inakuwa sawa.
Yeah, of course, sio pesa ndogo hiyo, pesa nyingi kwa siku.
Kwa hiyo kwa mimi nika alternative ya kwanza ikawa hiyo, saa nyingine namkwepa. Sijui alikuwa ananikomoa, sijui kwa makusudi. Kaongea na Shishi. Shishi akaniambia wewe sikia. Wewe akikwambia kwa sababu makange nimlete nyumbani kwangu. Kwa nikamwambia nikapeleka Shishi. Sinja.
Home kabisa, sio kwenye mgahawa wake.
Mafuta utakula 40,000 kwanza. So ilikuwa hivyo, kaenda mpaka ikaa yani kawaida.
Kwa ile sasa mliingia deep, mmeanza relationship ilianzia wapi?
Sasa
2016.
Hiyo 2016 tulivyorudi tukawa tunapitiana bana, hivi na hivi, bana. Kama hivyo ile akija town kama Kinondoni, mimi ndo namhand over kwa sababu hajui sehemu nyingi labda za kula, sehemu hizo za masaluni, so mimi najua vitu vingi hivyo Sinza, Kinondoni kama hivyo. So nampeleka, nafanya nini, umeona? Namrudisha, naweza kwenda kumchukua. Hivyo yani. Alafu alikuwa nimeona tu ni mtu kama ana akili sana kwa kipindi, kwa mimi nilivyokuwa anampicha. Kwa hiyo nilikuwa namshikisha kwa vitu vyangu. Kwa mfano niliuza gari, then ile hela nilivyoipata tu mara ya kwanza nikamwambia yeye. Umeona? Alafu hakuniambia kwenye picha ambayo labda tutumie au nini nini, alinisugggestia gari nyingine ya kununua na nini. So nikawa na tuna yani hivyo base yetu hivyo.
Okay. Kwa mapenzi yalianzia Dar. Yani ile
Yeah, Dar es Salaam.
Ah, okay.
Sababu tulikuja hiyo nikaendaga kwao.
Ulienda mpaka home kwao?
Mitaani yani kule sasa.
Ah, hujafika kwa wazazi?
Ah, sijafika yani mitaani kule. Maana njoo sasa nini.
Mlandizi?
Ah, kipindi Tabata.
Kipindi cha sijajenga.
Tabata.
Kipindi iko Tabata. Ruti za Tabata zilikuwa nyingi sana. Yeah, ruti za Tabata zilikuwa nyingi hivyo. Nikipata Kakaangu alikuwa anauza magari, so nikipata gari mpya naenda kupiga bakula Tabata kidogo.
Akaninunulia.
Yeah.
Ulikuwa unasemaje Nandy?
Yeah. Akaninunulia mbwa.
Alikununulia mbwa.
I think alafu hiyo ndio zawadi kubwa rahisi mimi niliwahi kutoa
kwa msichana.
Yeah.
Toka umezaliwa.
Toka nimezaliwa. Yaani ukimtoa bi mkubwa, hiyo ndio zawadi kubwa kwa sababu kwanza nilinunua kitu ambacho nakipenda mimi. Mimi napenda sana mbwa. Alafu kitu ambacho yeye pia anakipenda. Then niliona mbwa atakaa, umeona? Mbwa ni mtu fulani anaweza kumpet kama mtoto nini. So hata nilivyoenda kununua mbwa, yani nilihakikisha mbwa sio wakali sana lakini ana worth, yani.
So mapenzi yenu rasmi yalianzia mwaka 2016.
Yeah.
Okay, na yalidumu kwa muda gani?
Mchache sana.
Muda mchache.
Kweli?
Yeah.
Mchache sana.
But it was moment.